Jinsi ya kupata shilingi 50,000, 100,000 na kuendelea kila siku kwa kupitia mtandao wa TikTok. Hivi unajua kwamba huu mtandao wa TikTok watu wanaotumia vizuri wanapata hela nyingi sana za kuweza kuwafanya waishi vizuri. Mimi ni Jesse Vlog Swahili, na kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, share and like kwa ajili ya videos nyingine nyingi ambazo zinakupatia maarifa. Ninatoa videos mbalimbali juu ya safari, jinsi ya kupata visa, lakini pia mimi ninatoa content pia za biashara, na ni kwa sababu ili uweze kusafiri ni lazima uwe na hela. Utawezaje kupata hela? Lazima uangalie jinsi gani ambavyo utapata hela. Sasa twende moja kwa moja kwenye pointi yangu ya leo, jinsi ambavyo unaweza kutengeneza hela nyingi katika huu mtandao wa TikTok. Nachotaka kuanza ni kwamba ndugu yangu unaniangalia, hii mitandao ya kijamii usichukulie mzaha. Ukiwa serious unaweza ukatengeneza hela nyingi mno kwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Sasa basi, unapataje hela hizo katika huu mtandao wa TikTok? Cha kwanza ni lazima ufungue akaunti yako ya TikTok, na unapofungua akaunti ya TikTok ni lazima uwe na malengo, uwe na mikakati pia kuweza kukufikisha malengo yako, na pia uwe na idea. Unaweza ukawa na wazo ya juu ya content gani ambazo utazitoa ili watu wakufuate. Kikubwa ni kutoa content ambazo watu watazipenda na watakufuata. Na ukisha kuwa na hiyo idea yako, sasa inabidi uwe na malengo na mikakati ya kuweza kufikia malengo yako katika huu mtandao wa TikTok. Cha kwanza ambacho utaanza kupata hela nyingi katika mtandao wa TikTok ni kwenye gift, juu ya zawadi ambazo watu watakuwa wanakutumia. Na hizi zawadi utazipata pale utakapofika followers 1,000 na ukaanza kufanya live. Najua matunda ya TikTok utayapata pale unapofika followers 1,000. Kama vile kwenye YouTube. YouTube utapata shida, lakini utakapofikisha masaa 4,000 pamoja na followers na subscribers 1,000 utaanza kufurahia YouTube. Kwa hiyo utakapofikisha followers 1,000 katika mtandao wa TikTok ukafanya live ambayo itakuwa na content ya kuwavutia watu, watu watakugifti. Na zile gift ndizo zinakuwa ni hela ambazo unaweza ukaenda kuzitoa kwa njia yoyote ile, kwa M-Pesa, kwa njia yoyote ile ambayo wewe unaenda kuchukuaga hela. Na njia nyingine ambayo inaweza kukufanya wewe uingize hela nyingi sana kwenye TikTok ni affiliate market. Affiliate market hii ni masoko ya ushirika. Wewe unaweza usiwe na bidhaa lakini ukauza bidhaa kwa kupitia linki yako. Ukitengeneza linki, unaweza ukasambaza ile linki kwenye social media zako ikiwemo TikTok. Kwa hiyo kwa kupitia linki ile kwenye profile yako ya TikTok, mtu akiklik ile linki tayari itaenda kumuonyesha zile bidhaa. Ni muhimu sana kuijua affiliate market kwa sababu ni njia mojawapo ambayo inawapatishia watu online. Ni wewe kwenda kufungua linki na kuwa linki na kuanza kuuza bidhaa za watu wengine. Unaweza ukauza bidhaa za Amazon, unaweza ukauza huyu AliExpress au huyu Alibaba kwa kupitia linki yako kwenye mtandao wa TikTok. Unachotakiwa wewe ni kujijengea, kuwa na followers wengi unavyoweza, kukaa na kubuni content kila siku. Unajua content creator ni kazi ya ubunifu. Kwa nini watu wanakuwa wanakwama katika TikTok, wanakwama katika YouTube? Ni kwa sababu hawajipi muda mwingi wa kufikiria na kucreate. Ili uweze kucreate, kuwa mbunifu, ni lazima uwe na muda ambao unatumia muda mwingi kufikiria. Kwa hiyo kama wewe sio mtu ambaye unapenda kukaa na kufikiria, hii content creators itakuwa ngumu sana kwako. Na njia nyingine ambazo inaweza kukupatia wewe hela katika huu mtandao wa TikTok ni kwenye hii Shopify. Unaweza ukawa umefungua Shopify. Hii Shopify ni online store. Unaweza ukawa umefungua online store yako na ukaweza kuiweka katika mtandao wa TikTok. Wamesharuhusu. Kwa hiyo nenda kwenye shopify.com na itakupa jinsi gani ambavyo ya kufungua online store na ukaweza kujiconnect na supplier. Kwa sababu unapofungua hiyo store unaweza ukauza your product, ukaupload product zako ambazo labda unauza kwenye duka lako ukaweka kwenye Shopify yako, kwenye online store yako, au unaweza ukauza product za mtu mwingine ukajiunganisha na masupplier kama hawa akina AliExpress au hawa Amazon, ndio unaweza ukajiunganisha nao ukawa unauza product zao na katika online store yako, na hii online store ukaiweka katika TikTok na followers wako wakaona wakaanza kununua vitu. Njia nyingine ambayo itakuingizia wewe hela katika huu mtandao wa TikTok ni kuuza series. Kuuza series. Kama tunavyojua hivi karibuni TikTok wameleta njia nyingine ya content creators kuweza kujiongezea hela. Kuna hizi series ambazo ukizicreate, labda tayari wewe umeshakuwa na followers wengi, tayari ushakuwa na jina, watu wengi wanakufollow kuanzia followers 20,000, 1,000. Unaweza ukaamua kucreate series yako na ukawauzia watu. Yupo kaka mmoja ambaye yuko kwenye TikTok, yeye anatoa content za safari kama mimi ninavyotoa hizi katika YouTube, na akacreate series moja tu ambayo alikuwa anauza kwa shilingi 39,000, dola kama 20, na aliweza kuuza series 7,000. Sasa piga hii dola 20 ukigeuza katika hela ya Tanzania, alafu kishapata hiyo hela zidisha mara 7,000. Mimi nilipiga mahesabu pale alipokuwa ameuza hizi series 6,000, alikuwa na milioni 234 series alizoziuza kwa watu, na ana followers wengi karibia 100,000. Ameweka series moja amepata shilingi milioni 234. Hiyo ndiyo faida ya TikTok kama ukiitumia vizuri kwa kujiwekea, kwa kujipatia kipato. Njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata kipato katika TikTok ni kuja kuweka matangazo ya watu. Kuna pale unapofika followers wengi, kuna kwa mfano huyu Paul ambaye alikuwa anacheza cheza, alipofikisha followers wengi, wengine kuna milioni 600, milioni 6, followers milioni 1. Kuna hawa sasa wenye mabiashara, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa kivutio kwa watu wengi, wanajua kwamba tayari wakikutumia wewe unaweza kuwasaidia biashara zao zikanunuliwa na wale followers zako na ukaanza kupata hela. Kwa hiyo wanaweza pia wakatumia kuweka matangazo kama vile kwenye YouTube, video yako inapoangaliwa sana, wakiingiza tangazo na watu wengi wakaliangalia lile tangazo, unaweza ukapata hela nyingi sana katika hiyo video. Na kitu kingine ambacho kitakuingizia hela katika mtandao wa TikTok ni kuuza bidhaa zako wewe mwenyewe kwa kuonyesha, aidha kwa kuposti video au kwa kuonyesha wakati ukiwa unafanya live, ukawa unaonyesha watu bidhaa zako, wale ambao wanakufollow na watu wakanunua. Kuna huyu dada mmoja anaitwa Binti wa Kigoma, anauza sana vipodozi, yeye anatoa mambo ya udaku katika mtandao wa TikTok. Anauza sana vipodozi na anauza kila kona ya Tanzania hadi Kenya, kwa sababu huu ni mtandao wa kijamii, wanakuona watu sehemu nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kuonyesha kipaji chako, ni vizuri kuonyesha biashara yako, ni vizuri kuonyesha ujuzi wako ili Kujipatia faida juu ya kile ambacho unacho, na si kutumia mtandao huu kwa ajili ya kuanza kutukana viongozi wa nchi, kwa ajili ya kuleta mambo ya siasa, kwa ajili ya kukashfu dini ya mtu mwingine. Hiyo itakuwa unapoteza muda wako na kumaliza bando lako katika hii mitandao ya kijamii. Na hiyo inasababishwa na watu kuingia katika kufungua akaunti hizi za katika mitandao ya kijamii wakiwa hawana malengo ya kipi wanaenda kukitoa. Mwisho wake wanaweza kutoa vitu ambavyo sivyo na vinawaweka katika sehemu mbaya. Mimi ni Jesse Vlog Swahili, usiache kushare, kusubscribe, kulike kwa ajili ya videos nyingi ambazo ninazitoa kwa ajili ya safari na kwa ajili ya biashara.